Hapo hapo kuna tukio gani as pilot ambao ulikutana nalo likakutokea na unalikumbuka ambalo linakufurahisha sometimes, nakukumbusha kitu
Wakati huu au wakati napambana kuwa?
wakati ukiwa wakati unapambana na maybe baada ya kupambana?
Sikuwahi kusapotiwa na mamangu mzazi kuwa rubani.
Okay.
Alikuwa ajui ama?
Ana hofu tu. Hata mpaka kesho ataniambia sipandi mimi ndege unaendesha wewe.
Ndio yale mambo ya nabii haishimiki kwao.
Hapana, yani haamini kwenye hicho chombo cha usafiri. Ana ile hofu na ile ndege.
Ah, okay, anafeel.
Yeah.
Kwa hata pale nilivyokuwa nataka kusomea hakuwa ananisupport. Samahani sana mama kama utaipata hii video.
Sio kwa ubaya.
Lakini kwamba tu it's funny thing, your own mother anakuambia usihangaike huko unapoteza hela.
Eh.
Kwa hiyo imekuwa challenge.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo my own mother hakuwa one of the supporting key factor kwa mimi kuwa mwigizaji.
Okay.
I mean kuwa rubani.
Na hutaki, okay, na hautaki kuioanisha hii urubani na sanaa, kwa sababu mimi ndo ningekuwa narusha ndege na ni mtangazaji, hao wangenikoma. Kuna time show yangu ingekuwa inaruka live kabisa, naambia Sogi,
Ukiwa unaangalia kilele cha mlima wa Kilimanjaro.
naambia wanangu sasa hapa ndo tuko hapa kama kawaida tunarusha na nini, umeelewa? Ningejaribu ku
Kitu kimoja, wakati nimekamilisha na kuanza kurusha zile video za narusha ndege kwenye mitandao, nilikuwa natamani ifikie hatua hiyo, lakini baada ya muda kidogo nikajiona mbona kama anafanya uchizi, kwa sababu kuna watu wanaendesha madege makubwa, yani wewe kidege chako unaweza ukakificha, alafu hata ukimuuliza social media atumii, jamaa anaheshimika yani kulikoni mtu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
So nilipenda hiyo lifestyle ya marubani wakubwa sana. Tunao hata hapa hapa ya Tanzania wengine ambao hata hawajulikani.
Mm.
Sasa mimi ka junior tu, lakini nchi nzima imekuwa mwamvuli wa urubani kuonekana ni kitu cha kawaida sana, hata Rammy Galis wa rubani. Kwa hiyo kuna namna fulani nilijiona bado siri.